Mimi Mbaruk Nassor Mbaruk ninathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Mbaruk Nassor Mbaruk tayari amekwisha hapa, anakwenda kutoa shukrani zake mbele ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, na anakabidhiwa vile vitabu ambavyo ni rasmi kwa ajili ya kwenda kuanza kazi ya ubunge.
Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula.
Naam, amekaribishwa Mheshimiwa Liberata Rutageruka Mulamula na anaingia katika ukumbi wa kuwa Jamhuri ya Muungano na mweke wakati ambapo anakabidhiwa eneo hilo kwa ajili ya kuweza kushangilia kuweza kutoa ameaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye amemteua. Sasa amekwisha fika katika eneo lile kwa ajili ya kutoa kiapo chake cha uaminifu. Anakabidhiwa pale. Sasa tumsikilize.
Mimi Liberata Rutageruka Mulamula naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amemaliza kutoa kiapo chake huyu Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula, na anakabidhiwa vile vitabu ambavyo ni kwa ajili ya kufanyia kazi kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anaelekezwa sasa ni mahali gani ambapo anakwenda kukaa na tayari anaelekea.
Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ally Kakurwa.
Balozi Dr. Bashiru Ally Kakurwa tayari anaingia akiwa anaongozwa na askari yule anaelekea katika eneo lile rasmi la kutoa hapa, na amekwisha fika pale ili aweze kutoa kiapo chake akiwa amechukua miwani yake na kujiweka sawa kwa ajili ya kutoa kiapo hicho. Tumsikilize.
Mimi Bashiru Ally Kakurwa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Mbaruk Nassor Mbaruk ninathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Mbaruk Nassor Mbaruk tayari amekwisha hapa, anakwenda kutoa Toa shukrani zake mbele ya Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, na anakabidhiwa vile vitabu ambavyo ni rasmi kwa ajili ya kwenda kuanza kazi ya ubunge.
Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula.
Naam, amekaribishwa Mheshimiwa Liberata Rutageruka Mulamula, anaingia katika ukumbi wa kuwa uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mweke wakati ambapo anatoa shukrani kwa kwa ajili ya kuwa Tanzania kuweza kutoa hotuba ya kutoa baada ya mwenyewe na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye amemteua. Sasa amekwisha fika katika eneo lile kwa ajili ya kutoa kiapo chake cha uaminifu. Anakabidhiwa pale. Sasa tumsikilize.
Mimi Liberata Rutageruka Mulamula naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amemaliza kutoa kiapo chake huyu Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula, na anakabidhiwa vile vitabu ambavyo ni kwa ajili ya kufanyia kazi kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anaelekezwa sasa ni mahali gani ambapo anakwenda kukaa na tayari amepokea.
Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ally Kakurwa.
Balozi Dr. Bashiru Ally Kakurwa tayari anaongozwa na askari mlinzi anaelekea katika eneo lile rasmi la kuweka hapa, na amekwisha fika pale ili aweze kutoa kiapo chake, akiwa amechukua miwani yake na kujiweka sawa kwa ajili ya kutoa kiapo hicho. Tumsikilize.
Mimi Bashiru Ally Kakurwa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.